Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania, na unaelewa kabisa kwenye Fresh TV mtaa kwa mtaa tunaenda kwenye matukio mbalimbali ambayo yanaigusa jamii, yawa macelebrate matatizo mbalimbali ya kijamii, lakini leo kuna shida ambayo imetokea huku maeneo ya Kizunga Wazo. Nikasema sio mbaya tuje kukuletea ewe mdau wa Fresh TV na uweze kufahamu tukio gani ambalo limetokea hapa maeneo ya Wazo. Kama tunavyoona ni kiwanda cha Wazo hicho nyuma hapa, karibu kabisa na kiwanda cha Wazo. Kuna tukio ambalo limetokea, nadhani pia litakufundisha. Kijana mwenye umri wa miaka 21 amepotea, lakini taratibu za kumtafuta zimefanyika sana kwenye vituo mbalimbali vya polisi, lakini bado hajapatikana mpaka sasa hivi. Lakini tuko na mjomba wake ambaye yeye ndo ametupatia hiyo taarifa asubuhi ya leo. Tukasema sio mbaya tufike sasa tuweze kupata details kamili za huyo kijana hapa anakofanyia kazi na maisha yake kwa ujumla. Fresh TV tukasema tupige hatua mpaka hapa. Kwa hiyo tunaenda kuonana sasa na ndugu wa huyo kijana ambaye amepotea. Tutafahamu ni kijana gani na anafanya shughuli gani na sababu zipi ambazo zimesababisha mpaka leo hii asipatikane. Tukae pamoja kwenye Fresh TV Tanzania, usitoke. Sasa nimefika eneo la tukio ambapo hapa ndo ofisini ambapo kijana huyu huwa anafanya kazi, na huyu tunayemwona hapa mbele ndo mjomba wake ambaye amemwajiri, na tutaenda kufahamu mengi sasa kutoka kwa huyo kijana, na jina kamili la huyo kijana tutamfahamu pia na picha zake nadhani tutaziona. Lakini kikubwa ngoja tuzungumze na mjomba. Alipotea vipi na ilikuwaje, mara ya mwisho waliwasiliana nini na nini, na mpaka sasa hivi anatupa details gani? Mjomba, sasa hizi salama?
Safi kaka, habari ya saizi?
Kwanza pole sana kwa hili tukio la kupotelewa na ndugu yako, pole sana.
Asante, nashukuru. Pamoja na hapo tuko pamoja kiongozi, kama hivi unavyoniona hapa. Huyu aliyepotea ni mjomba wangu, mtoto wa dadangu ambaye namfuata mara ya tatu. Anaitwa Nyora Amani Matwe. Ilikuwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nafanya naye kazi kama unaona kazi ndio hii hapa. Mimi ni mfanyabiashara wa sikirepa chuma chakavu. Siku hiyo ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 11. Nimefanya kazi na mjomba wangu. Baadaye mida ya jioni kazi sijisikii vizuri kiafya. Basi mimi nikamwaga mjomba naenda nyumbani kupumzika, kesho tukagana vizuri. Nikaondoka kwa eneo la kazi mida ya saa 1 za jioni. Nifika nyumbani, nimepata maji ya kuoga, nikapumzika kitandani. Nipiga usingizi, baada ya saa 7 za usiku nikashtuka kwenda kujisaidia haja ndogo. Nikashika simu kuangalia simu yangu nasoma muda gani. Niliposhika simu nikakutana na message ya anko wangu huyu aliyepotea ambaye ni Nyora. Kanitumia message, bana mjomba, mimi nimekamatwa, nilikuwa natoka Buguruni kwa demu wangu. Kwa hiyo funguo za ndani za ofisini ziko ndani mwangu pamoja na kiasi cha hela alichokitaga. Kiasi cha hela ni 575,000. Ila funguo za kwangu za chumbani kwangu ninazo hapa. Huo mlango wa kwangu utauvunja kwa sababu funguo zangu mimi za ndani ninazo hapa. Muda huo huo mimi siku sita nikaenda kumpigia simu kumjulia hali, bana umekamatwa kwa tatizo gani? Na uko Buguruni ulifuata nini? Maana unakategeta mpaka Buguruni kipande kirefu. Huko umefuata nini? Simu yake haikupatikana. Nikalala, usingizi haukuja, uvumilivu ukanishinda. Saa 9 za usiku wa alfajiri nikadamka, nikaoga, nikaja mpaka ofisini hapa. Nikaenda maeneo ya chumbani kwake anapoishi, maana anakaa hapa hapa karibu na kazini. Kuangalia chumbani kwake nikakuta chumba kimefungwa na kufuri. Basi nikakaa mpaka saa 12 alfajiri, nikaona kwa majirani, nikaomba nyundo na msumeno, nikavunja kufuri. Basi aliponielekeza kiasi cha pesa alichokiacha kwenye tulei na funguo za ofisini kweli nikazipata ziko pale pale. Nikaja mpaka ofisini nikafungua. Basi nikampigia mama yake mzazi ambaye ni dadangu mimi, nikamueleza in shortcut ilivyokuwa. Bana, mjomba wangu ambaye ni mwana wewe amepata tatizo dada 1 2 3, amekamatwa anasema na jeshi la polisi maeneo ya Buguruni. Sasa ukashinda Buguruni ipi aliyokamatwa? Buguruni ya Tazara au Buguruni ya huku Kibamba Mbezi? Basi bana, baada ya hapo taratibu zikaendelea, siku tukashinda. Nikaendelea kumpigia simu. Kwanza kabla hapo samahani kurudisha nyuma kidogo. Saa 1 asubuhi nikampigia simu asubuhi siku hiyo. Simu ikapatikana lakini hakuweza kupokea simu. Baadaye akanitumia message ya mwisho, unaona bwana? Akaniambia wamesema nizime simu na ingia kituo cha polisi. Nimeomba tu nitumie message nikujulishe. Tena siku sita nikampigia simu, bana kituo gani umepeleka nianze kufuatilia. Toka siku hiyo tarehe 16 asubuhi mpaka leo huyu mtoto hajapatikana huyu kijana. Baada ya hapo taratibu zilizofanyika, tumetembea vituo vya polisi, tumeenda na Temeke huko alisema Buguruni hajapatikana. Tumeenda kituo cha polisi Gogoni, Kibamba hajapatikana. Yaani vituo vya polisi tumeshazunguka vikubwa mpaka leo hajaonekana huyu kijana. Bwana, kwa sababu ni mimi ni mjomba wake, basi mimi niende kwa mjomba nichukue barua, niende polisi, nimetoa taarifa. Ile tena kabla ya hapo nimeenda Madale juzi, alimpatia kama leo, kesho yake nikaenda Madale nikatoa taarifa kituo cha polisi, nikawaelezea naacha namba ya simu tutakujulisha. Kwa hiyo ndugu yangu mpaka watu tunapoongea dogo hajapatikana mpaka leo.
Sawa, kwa wewe umeishi naye kwa muda gani sasa hivi? Tunataka tufahamu kwanza muda ambao umekaa naye hapa ofisini ili sasa tuweze kufahamu vitu vingine zaidi.
Huyu nimekaa naye takriban kama miezi 5. Mara ya kwanza tulikuwa Mbezi ya Kimara, tukahamia maeneo ya huku Wazo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu maadili yake, hana maadili mabaya, ni kijana mtiifu, anafanya kazi zake tu kwa ustaarabu, hana makuu makuu yoyote yale.
Sawa, umeniambia ni kijana mtaratibu. Sasa kwa hichi ambacho kinatokea, wewe kama mjomba, kuna kitu gani ambacho labda unaweza sisi ukatuambia kama wadau wa Fresh TV, kitu gani ambacho unaweza pia ukatueleza?
Mimi bana juu ya hili hapa mwenyewe kwa kweli nastaajabu tena nashangaa sana pia nasikitika. Kwa sababu yale potea ni mwanangu mimi, ni uzao wa dadangu mimi. Unaona bwana, ndio maana uvumilivu ukanishinda, ikabidi nikimbilie serikali na nyewe wadau wa media mnaweza kunisaidia kwenye vyombo vya habari ndugu yangu. Ndio.
Sawa. Sisi tulikuwa tunataka sasa tupate kufahamu kwa huu muda ambao kijana huyu anakutafuta na mawasiliano, unasema ulikuwa unampata unachati naye vizuri tu.
Ndio.
Hakukuwa na shida yoyote hapo nyuma kidogo kabla hiyo siku la tukio?
Kati yangu mimi na yeye hakuwa na shida yoyote, tunaishi vizuri, tunamlea kama mwanangu na yeye tunaishi kama mtu na mjomba. Kazi inaenda safi, hakuwa na shida yoyote rafiki yangu. Ndio.
Na hapa mtaani labda hana shida na kijana yoyote ambayo uliwahi kupewa taarifa yoyote?
Hana CV mbaya. Dogo hana matukio yoyote na hana taarifa, sipokea taarifa yake labda mbaya mbaya, labda kwa mantilie au kwa marafiki zake, hapana. Kwa sababu ni mtu anayejielewa, tunapofunga kazi, mimi naenda nyumbani kwake kupumzika na mimi naenda nyumbani kwangu, tunakutana asubuhi kazini. Hamna taarifa yoyote mimi nimepokea kwake mbaya labda, no. Ndio.
Sasa tungeweza kupata labda majirani ambao kwanza tunataka tuzungumze na baadhi ya ndugu wengine ambao tumewakuta hapa, and then twende kwa majirani na tukasikiliza maoni yako mjomba.
Sawa sawa.
Unaweza ukaturuhusu hilo?
Yaani ruksa kabisa kiongozi.
Sawa, acha sasa tupate maoni mafupi kwa ndugu ambao wanamfahamu na wao wanamchukuliaje au wanalizungumziaje ile tukio ambalo limewafika, na tutamfahamu brother hapa anaitwa nani na yeye kwa tuombe usimame kidogo brother. Naomba usimame kidogo. Sasa hizi.
Salama kabisa.
Samahani, kwa majina unatambulika kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Ndeke Morogoro. Huyu bwana Jumanne ni rafiki yangu. Mara nyingi nimekuwa nikifika hapa kazini kwake kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu. Sasa hiyo tarehe 16 asubuhi alinipigia simu na mimi akawa ananieleza habari hizi za kusikitisha kwamba huyu kijana ambaye yuko hapa dukani amemwandikia message kwamba amekamatwa na polisi Buguruni usiku, alikuwa anatoka kwa demu wake. Sasa tukajitahidi kuulizana kama alikamatwa usiku ule, hajakwambia amepelekwa kituo gani. Akasema message ya mwisho bwana alimjulisha akasema kwamba ndo naingizwa kituoni na polisi hawaruhusu kuongea na simu. Kwa hiyo ndicho alichomueleza na mimi ndicho alichonieleza. Kwa hiyo tangu hapo tumejitahidi kufanya kila aina ya kumtafuta huyu kijana. Tumekwenda mpaka Madale na yeye pia tukiwa pamoja. Baba yake mzazi na mama yake mzazi, karibuni vituo vyote hivyo vya Mbezi, Buguruni kule wamekwisha ingia, lakini hakuna taarifa yoyote ya kumpata. Kwa hiyo tumeendelea kuwepo katika hali hiyo ya kushangaa na kuulizana maswali mengi bila majibu. Ndiposa leo asubuhi tukawa tumepata uamuzi huo sasa wa kwenda kuripoti ili angalau polisi pamoja na vyombo vya habari viweze kutusaidia. Kwa hiyo kwa kifupi labda maelezo yangu mimi ndo hayo.
Sawa, mimi nilipenda pia kufahamu kwa ufupi unavyomfahamu huyu kijana ukiwa kama mtu mzima una hekima zako kwa jinsi unavyomuona huyu kijana kwako.
Huyu kijana Nyora kwa kweli ni kijana mmoja mpole sana, ni muungwana, ni kijana mtanashati, mcheshi. Mimi binafsi ni kijana nayemfahamu kwa sababu tumetoka nao kule nyumbani mpaka huku. Ninamfahamu vizuri sana. Hana makuu. Ni mtu ambaye hajihusishi na makundi ya vijana wa mtaani ambao wana tabia za ajabu. Hata mimi kwa kweli nimeshindwa kuelewa ni kitu gani kimetokea. Ni kijana ambaye tunamfahamu, ni kijana ambaye amelelewa vizuri, hana tatizo. Lakini ndio hivyo.
Sawa, basi nadhani kama limefika kwenye sehemu ya serikali na vyombo vya habari vinaripoti, kuna taratibu zitachukuliwa.
Mimi nafikiri tuziombe mamlaka husika kwa kweli zitusaidie, kwa sababu sisi kwa upande wetu tunaona kama tumefika mwisho, na kwa sababu mamlaka zipo, basi mimi nilikuwa nafikiri sasa ni nafasi yenu kushika nafasi ili muweze kutusaidia.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana mzee wangu. Kama tulivyoambia hapo awali kwamba bado tuko tuna collect mawazo mbalimbali ya maoni ambayo Watu wa karibu wanaomfahamu. Huyu tunayemwona hapo mbele ni jirani wa hapa kwenye hii ofisi ya kijana aliyepotea. Sasa tunataka tufahamu yeye anamfahamu vipi, tabia zake, na kwa ufupi tu atatueleza. Sasa hizi brother.
Salama za kwako.
Unaitwa nani?
Safi, naitwa Bonaventure Michael.
Brother Bonaventure, nadhani umepata taarifa ya kupotelewa kwa kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa hiyo ofisi hapa, na nadhani wewe ni jirani yake mkubwa sana. Ulipopata hii taarifa, kuna kitu gani ambacho wewe labda binafsi unaweza ukatuambia ulikifikiria?
Kiukweli kijana mwenzangu hapa alikuja akaniambia bwana, na kijana wangu amenipotea. Sasa mimi na mimi nilihamaki kidogo, sikuelewa kwa sababu wakati naishi naye hapa tulikuwa naishi naye tu fresh bila shida. Na mara ya mwisho nilikuwa naye hapo na anapenda mara moja kuja kuangalia hapa mpira kwangu ofisini bila shida, bila tatizo lolote. Sasa alivyoniambia, alivyonipa ile habari mimi sikuamini. Kwa hiyo ikabidi nimuulize kidogo ili anipe maelezo kidogo ambayo mimi mwenyewe nijue, je, imekuwaje na hili tukio limetokea kivipi. Kwa hiyo alivyonipa maelekezo ya huyu kijana akanielezea kiundani na akanionyesha na mtiririko wote ambao mawasiliano yao. Baada ya kuangalia mawasiliano, lakini nikamwambia mimi mara ya mwisho kijana nilimuona alikuja hapa na binti. Kuna binti alikuja hapa ofisini kwake, wakawa na mawasiliano. Sasa yule binti baadaye nikamuuliza, dogo vipi, huyu ndo shemeji yetu? Akasema ndio, ni shemeji yako. Nikamwambia basi poa, hamna shida. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Baada ya siku mbili kadhaa ndo huyu anakuja ananielezea, bwana dogo alienda kwa binti. Nikamwambia binti, basi ile itakuwa labda ndo yule binti ambaye mimi nilimuona hapo kwa kisura namfahamu, umeelewa? Ila nilimuona mmoja kwa mara ya kwanza. Baada hapo sikumuona tena. Basi ndo story ikaishia hapo.
Sawa, hapa sasa nimepata kitu. Kwa hiyo kuna binti ambaye alishawahi kufika hapa ofisini na ulitambulishwa. Na ni mara ngapi alishawahi kufika hapa yaba kwa umbali? Achana na hiyo siku ambayo umetambulishwa, kwa umbali labda ulishawahi kumuona, alishawahi kufika kama mara ngapi?
Kwa mimi nilimuona kwa mara ya kwanza ndo amefika. Alifika hapo akaenda naye chumbani kwake. Baada ya dakika mbili tena akarudi yule binti hapo akamnunulia soda akanywa. Baada hapo sikumuona tena. Kwa hiyo nikaja mara mwisho ndo nikapata, ndo akanielezea story. Alivyo nielezea naye akaniambia sio alienda kwa binti. Ndo nikapata picha fulani kwamba basi atakuwa ndo yule binti. Ingawa kisura namfahamu.
Na ni binti ulivyomuona kwa sura, labda ni binti ambaye anaweza akawa anaishi maeneo haya ya Tegeta.
Sio binti anaishi maeneo haya. Ila ni kijana tu wa kawaida kama mimi.
Sawa, mimi nashukuru sana brother yangu, nashukuru sana. Pia tutarudi tena na wewe brother. Kama tulivyoambiwa na brother hapa kwamba yeye sasa ametueleza kidogo kwa urefu kwamba alitambulishwa sasa huyo binti ambaye alifika hapa ofisini, na nadhani sasa na message ambazo zimepatikana, kijana anasema alienda kwa mtu wake. Sasa sijui hichi kinachoendelea kwetu kidogo kimekuwa na kigugumizi, lakini bado tunaendelea kuleta habari kamili kwako ewe mdau wa Fresh TV ili uweze kupata kile kinachoendelea kwenye hili tukio. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunatoka kwenda kukiona chumba na ukaribu wa lile eneo ambalo alikokuwa anaishi, watu walivyomuona yule mwanamke siku ile aliyofika. Je, kuna mushkeli yote ilitokea? Hapa ndo nyumbani kwa kijana Nyola Amani Matwe. Tunavyoona hicho ndo chumba chake sasa bwana Nyola. Kwa hiyo wadau wa Fresh TV nadhani kwa wale ambao wanaona hizo picha ambazo zinaendelea hapo kwenye screen ya Fresh TV, huyo ndo kijana mwenyewe ambaye ndo mmiliki wa hicho chumba. Nadhani tulimsikia mjomba wake ambaye yeye ndo aliyemwajili na kuweza kumpatia sehemu ya makazi. Hiyo ndo sehemu ambayo kijana huyu alipokuwa anaishi. Lakini kama ulivyopata taarifa ile ya yule jirani ambaye anasema halikuja kutambulishwa na huyo kijana Nyola, alimwambia kwamba bwana huyu ndo shemeji yako. Nadhani alifika hapa kwenye hichi chumba na then walisema alikaa kama dakika mbili na kurudi tena pale ofisini, then na mengine aliendelea. Lakini tunavyoona mazingira ya nyumbani pako salama, pako salama kwamba hakuna shida yoyote ambayo huenda iliendelea baada ya huyu msichana kuja. Kwa hiyo bado tunaendelea kukuletea ripoti kamili ya hili tukio ambalo limetokea hapa Wazo, maeneo ya Kizunga. Kwa hiyo ewe mdau wa Fresh TV, una maoni yoyote juu ya hili Namba za simu hizo zinazokuwa zinapita hapo ni za mjomba ambaye yeye ndo aliyemleta bwana huku Wazo. Ni namba za simu hizo zinazopita kwa mtu ambaye anaweza akatusaidia kwa chochote kile, unaweza ukampigia mjomba kwa kuweza kutupa mawasiliano mengine. Kwa bwana, huenda mbona tumemuona sehemu fulani, au bwana anaonekana yuko kituo cha polisi fulani. Yes, kama tulivyoambia pale, bado tuko kwenye mwendelezo wa habari ya kupotelewa kwa kijana mwenye umri wa miaka 21 ambaye anapatikana huku Wazo, na tukasema sio mbaya tuje sasa tukuongea na MG wa hapa Wazo kwa sababu yeye ndo alipatiwa hili lalamiko la kupotelewa kwa huyo kijana siku ya leo asubuhi. Kwa hiyo tukasema sio mbaya, baada ya kucollect mawazo yao na maoni mbalimbali ya majirani, tuje kukutana na MG Msuya na mengi ambayo yeye anaweza pia akayazungumzia kwenye hili tukio. Za saizi bwana MG Msuya.
Bana salama. Ili tukio kuna mwananchi alikuja. Mimi wakati natoka naelekea nyumbani, lakini yule bwana baada ya kuja akanambia, bwana kuna 1 2 3. Nikamwambia 1 2 3 ipi, hebu jaribu kufunguka. Alichokuja kuniambia akasema, bwana mimi nimepotelewa na mjomba wangu. Lakini mjomba wangu amepotea kupitia kwa njia ya utata ambayo haieleweki. Kwa njia ya utata akasema sasa mimi nijaribu kumshauri. Katika kumshauri nikamwambia, bwana mimi nafikiri jaribu kwenda kwenye kituo cha polisi ambacho kipo karibu na ukatoa hiyo taarifa ili kusudi uweze kufanyiwa kazi. Yule bwana nafikiri akanielewa, akanambia bwana haina shida, nashukuru sana. Ngoja basi mimi nifanyaje, nijaribu kwenda kwenye kituo cha polisi. Kabidi nimuonyeshe kwenye kituo jirani ambacho ni Wazo. Sasa nafikiri kwa pale wanaweza labda walimfanyia utaratibu mzima, wanaweza kawa walimfanyia utaratibu mzima kwa ajili ya kwenda sehemu nyingine kwenda kuangalia. Lakini yule bwana aliniambia vitu ambavyo amenanilia alivyo, ambao amechukua hatua yeye kama yeye. Amezunguka kwenye kituo cha, amezunguka kwenye vituo vyote, kaenda Gogoni, kaenda Mwananyamala, kaenda Mbagala, kwenye vituo vyote amezunguka. Lakini bado kituo ambacho bado umeona. Nikamwambia hebu jaribu kwa pande utapata mwafaka kamili. Unaona? Lakini nikasema sio vema. Namba za afisa ambao tuseme watu wa media mimi nazijua. Ikabidi niwapigie nyinyi sasa ili kusudi muweze kuwasiliana naye, ili kusudi wape taarifa kamili. Lakini kwa kwangu mimi, kwa uelewa wangu mimi ninaojua, sababu mimi nimefundishwa kwa uelewa wangu mimi, kwa yule bwana sijajua kwamba kama katekwa au yupo kwenye kituo cha polisi, kwa sababu bana kwenye maelezo yake aliniambia kwamba aliambiwa azime simu isiwe oni. Kwa sababu zipi? Kwa sababu message baada ya kumtumia tu simu ikafanyaje? Ikazimwa. Unaona? Sasa na mimi kama mimi nikasema kwa nini iwe namna hii izimwe simu? Unaona? Kwa ndio kilicho ambacho mimi nimekiona kama mimi, umeona? Kwa sababu yule anasema kwamba yeye ni mjomba wake. Umeona? Na amepata shaka kwa sababu baada ya hapo tena nikamuuliza shida ni nini? Anasema bwana alienda kumfuata nani ambao ni mpenzi wake, lakini akakamatwa maeneo ya Buguruni. Baada ya kukamatwa ndo akanani kwa, lakini message zikawa zinamwingia yule jamaa kwamba kuna pesa ziko ndani, kwa nini akavunje mjomba nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa kwa ufanisi zaidi wa kazi na kwa umakini, unahisi huyu mwanamke anasemekana kwamba alifika dukani ya kazi ambako anakofanyia huyu kijana, kuna taratibu zozote ambazo familia imejaribu kumfuatilia huyu mwanamke ili kuweza kujua ni anaishi Buguruni sehemu gani?
Kwa hilo sijaweza kujua kiukweli. Kwa sababu kama ni mwanamke labda ni huyu labda ndio itakuwa ndo chanzo cha huyu mwanamke, sijajua. Kwa familia ya huyu ndugu yake sijajua kwa ndani ya familia. Kwa hiyo hicho mimi bado sijakijua mpaka sasa hivi. Umeona? Nafikiri wao wenyewe kwa jinsi mlivyowahoji inaweza ikawa labda wamesema bwana huyu mtu yuko 1 2 3, sasa ndio hivyo.
Lakini pia kuna taratibu za kutrack namba. Ilifanyika hii baada ya kuja hawa ndugu zake, labda uliwashauri kwenye kutrack namba ili waweze kuona mara mwisho alituma message akiwa maeneo gani?
Kwa hilo sikupata akili haraka haraka kwamba kumwambia aende akatrack, sijamwambia. Lakini kwa sababu yeye kashana niliga na nafikiri anaweza kapatiwa labda usaidizi mwingine kwa watu wengine. Kwa sababu kwa msaada wangu mimi ndo huo. Umeona? Kwa hiyo ndo ilivyo.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna neno lolote labda la kuambia pia watu ambao wako majumbani, vijana, kuwa na umakini gani kwenye hili, kwa sababu tumeona pia limetufundisha ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21 ameweza kupotea, na kuyo kupotea kwake kumeonekana pia mazingira nyuma kuna mwanamke. Kama mtu ambaye unaweza ukawashauri pia vijana ambao wako mtaani.
Kwa ushauri wangu mimi nafikiri kwamba tusiparamie tu wasichana, limradi wasichana. Wengine sio wasichana, wengine sio watu wazuri. Mimi nafikiri katika kumshauri kijana, na mimi mwenyewe nilikuwa ni kijana, umeona? Japo ni kijana, lakini mimi kwa ushauri wangu mimi nafikiri tuangalie watu wa kufanyaje, wa kunaniliwa, wa kuwepo nao. Unaona? Anaweza kuwa ni mpenzi wako lakini sio mtu mzuri kwako. Kwa hiyo cha msingi kwamba tu vijana kwamba waangalie wapenzi wao, umeona? Anajua kabisa huyu anakaa wapi. Kwa jiji letu la Dar es Salaam hili ni kubwa. Sasa kusema kwamba kila mmoja unayemuona kwamba wewe ni mzuri, hapana. Usifikiri kwamba ukaona jiwe ukasema ni dhahabu. Mengine ni mawe. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ushauri wangu mimi, tusiparamie tu vitu ambavyo vitu sio vizuri. Kwa ndio hilo.
Nashukuru sana MG.
Asante sana.